Kwanza nitaka kitu cha msingi jamani, lazima asema mtu ukumbuka kwao. Napenda kushukuru sana mzee wetu, mkuu wetu wa mkoa, mzee wetu Homera. Homera kwa kweli amefanya kitu kikubwa sana. Hata mimi nashiriki kwenye michuano yake ya Homera Cup, Super Cup, mimi nilikuwa kama kamati ya mashindano na tukachagua vijana ambao wakaunda timu kombaini ya mkoa wa Mbeya, kwa sababu wilaya zote zilishiriki. Na washukuru hata viongozi wa halmashauri zote tulishirikiana nao vizuri. Kwa kweli huyu mkuu wa mkoa ukikutana naye barabarani, kama hujaambiwa mkuu wa mkoa unaweza ukakataa, kwa sababu ni mtu wa kawaida sana, anaingilika, unaweza kaongea naye ukacheka naye. Kwa hiyo tukipata wakuu wa mikoa kama wanapenda mpira kama kila mikoa itakuwa vizuri. Kwa hiyo mzee Homera tulikuwa tunamuomba tena hii michuano Homera Cup ifanyike kila mwaka, Super Cup, kwa sababu itasaidia sana kuibua vijana. Kwani pale vijana niliowasaili mimi ambao wanasema ni katika kuchagua vijana wengi, mmoja ameshaanza kucheza Prison, timu kubwa, wengine wako Mbeya City, wengine wako Ken Gold, wengine wako EF. Kwa hiyo imeleta matunda, imeleta matunda. Ila tu nilikuwa naomba tu iboreshwe vizuri. Baada ya kufanyika kwa muda mfupi, inaweza ikafanyika in and out, nje na nyumbani na ugenini. Kwa mfano leo tunaenda Mbarali na Mbarali wanakuja Mbeya, kila wilaya inacheza nyumbani na ugenini. Baadaye zile timu kama 4 zitakazofika hatua kuu ndio zitakuja kucheza Sokoine. Hii itakuwa ni nzuri sana. Na TFF nimpongeze Rais Karia na mkurugenzi wa ufundi, bila kumsahau katibu mkuu wa TFF, kwa sababu sasa hivi kidogo watu hawaelewi. TFF wamefanya hata Simba ifanye vizuri, kwa sababu soka la Tanzania unapopata wadhamini linaleta ushindani. Unaona hata Yanga sasa hivi nao wanakuja vizuri kwa sababu wamegundua kwamba wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo TFF, mimi nilichoona nalia na ma TFF kitu kimoja, tuna makocha wa vyeti wengi. Watu wanalalamika makocha wa vyeti wengi, bora unajua wanasemaje, mchukue mtu mwenye nia ya kufundisha. Mfano hizi academy wengi makocha wana uwezo wa kufundisha ila hawana vyeti. Wasaidieni kwa sababu wao wanakuja wengine kwa sababu ya hela. Na hizi kozi za grassroots mnazipeleka mashuleni, mwalimu anafundisha wa grassroots shuleni. Shuleni anafundisha saa ngapi? Watoto wanatoka saa 12. Tuongee ukweli. Wote walimu wanatoka saa 12 kwa sababu kuna mpango wa kiserikali wa kusema ukifelisha bwana, halmashauri yako itakuchukulia hatua, mkurugenzi wako. Kwa hiyo ndio maana watoto wanatoka saa 12, hawana siku ya mapumziko. Kwa hiyo wangeileta kwetu sisi wenye academy wakatufundisha, na gharama ya kozi ipunguzwe, kwa sababu imeonekana kozi ni gharama kubwa, wanaenda wenye uwezo na wasio na uwezo hawezi kwenda. Kwa hiyo tunakosa kupata makocha wazuri. Na vile vile vyeti hivi visitolewe kiholela. Mtu akifanyie kazi ajulikane anafanya kazi wapi, alete taarifa yake. Hiyo ndio njia ya suluhisho la hili tatizo.
Kwa jina naitwa Prince Mapunda. Mimi ni mwangalizi wa vijana kama magolikipa, kama kocha magolikipa katika timu ya Mbeya Youth ambaye mmiliki ni Deus Nsheka pale. Kitu ninachotaka niseme ni kwamba magolikipa ambao ni upcoming, ambao ni magolikipa ambao wanakuja sana, ni kwamba ushauri wangu ni kwamba inabidi wafanye mazoezi, na kutokana na changamoto ya viwanja vyetu sasa hizi, kutokana na teknolojia bado haijafika sana katika huu ukanda huu, nachotaka niseme kwamba inabidi wawe wavumilivu, wawe na kujituma sana. Viwanja vyetu sio vizuri, lakini pia sisi walimu tunajitahidi sana kuweka efforts zetu katika kuwafundisha. Kwa hiyo inabidi wapokee kitu ambacho nakipata kutoka kwetu na waendelee kukaza, kwa sababu kutoka sio safari ya siku moja. Inabidi wapate experience kwanza, inabidi wafanye mazoezi kwa ukini sana, kwa ndani. Kwa hiyo mimi ushauri wangu nataka niseme kwamba magolikipa ambao wanakuja na ambao bado wanaendelea kwamba wasikate tamaa. Maana ni changamoto hizi hizi, changamoto ni kitu ambacho kila siku kipo. Kwa kitu ambacho inabidi wakifanye ni kwamba waendelee kukaza na kusikiliza maoni ya walimu na kuwa wadogo.